Jina langu ni Yoel Balama, ni mwanafunzi wa chuo kikuu, kwa hiyo ni msomi pia. Kama umeshawahi kusikia watu wakijiita wasomi, na mimi ni msomi pia. Niko mbele yenu siku hii ya leo kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha nimetamani kuya address kwenu, kuyawasilisha kwenu. Kama ninavyofahamu kwamba kwenye taasisi zetu tumekuwa tuna aidha serikali za wanafunzi ambazo zimekuwa zikifanya kazi kwa lengo la kuwasilisha changamoto za wanafunzi kwenye management za chuo au mahali popote pale ambapo zinaweza zikasovika. Kama ninavyofahamu kwamba ni ngumu sana kwa mwanafunzi mmoja mmoja wote kwa pamoja kupanga mstari kuingia kwenye ofisi fulani, lakini anapopatikana kiongozi au representative fulani inakuwa ni rahisi kukusanya changamoto zao na kuzipeleka kwenye ofisi fulani na kupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo hizo serikali za wanafunzi tunazo karibu kila chuo, nadhani kila chuo kina hizo vitu. Lakini kitaifa kwa ujumla tuna taasisi yetu moja ambayo ni nzuri sana, inaitwa TAHLISO. Hii ni jumuiya ya vyuo na vyuo vikuu vyote vya nchi hii. Sasa hii ipo na imewekwa kwa lengo la kusolve changamoto na kuwasilisha mapendekezo mengine yote ya vijana wasomi wa vyuo na vyuo vikuu kwenye taasisi tofauti tofauti, kwenye serikali na maeneo yoyote yale ambayo taasisi hii au jumuiya hii itaona ni muhimu. Na kwa umuhimu mkubwa wa jumuiya hii, tumekuwa tukifanya uchaguzi, tumekuwa tukifanya namna ambayo tutapata viongozi wazuri kwa ajili ya kusukuma hili gurudumu. Kama tunavyofahamu kwamba wanavyuo kwa sasa Tanzania ni wengi sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nimekiona wakati wa uchaguzi wa kumpata huyu rais wa TAHLISO, nimepata taarifa na dondoo kadhaa kadhaa kwamba uchaguzi ule haukwenda kama inavyotakiwa, lakini bado sijakamilisha taarifa zote. Nitakapokamilisha nitawajia waandishi wa habari kuwaelezea nini kilikuwepo na nini ni sahihi na nini hakikuwa sahihi na nini conclusion yangu. Lakini kwa sababu ninajua wapo wengi na nawafahamu watu wengi wanaofahamu exactly mwanzo mpaka mwisho wa kilichotokea katika ule uchaguzi, ninawashawishi na ninawahamasisha wajitokeze wazungumze. Tuanzie hapo. Lakini mimi siku hii ya leo nitaanzia baada ya Mheshimiwa Rais wa TAHLISO ndugu Geoffrey Kiliba kushinda uchaguzi. Ninakumbuka mwanzo kabisa kuna kwenye magrupu ya WhatsApp niliona watu wana protest, wanaonesha kama hawakubaliani na uchaguzi ulivyokuwa, lakini nikaona Rais wa TAHLISO ametangaza ziara ya mikoa 10 kwenda kwenye mikoa hiyo na kukusanya changamoto za wanafunzi. Usimkatie tamaa mwanadamu kwamba kumbe mtu ambaye tunaweza tukadhania hafai anaweza kujipa commitment ya kutembea mikoa 10 kwa siku 14 na akafanikiwa kuchukua changamoto zote na kwenda kuzifanyia kazi. Kwa bahati mbaya sana, sijui niite bahati mbaya Siku ya mwisho ambapo anahitimisha ziara yake katika mkoa wa Dar es Salaam, alipita vyuo viwili. Chuo cha kwanza alipita DIT, ambapo kuna maneno aliyazungumza, na katika mengi aliyoyasema alisema kwamba wanafunzi wengi, wanavyuo wengi wanashindwa kulipa ada kwa wakati kwa sababu tu wakipewa ada na wazazi wao huwa wanazipeleka kwenye biashara, na biashara zikifeli watu wale wanashindwa kulipa ada. Na kwa kusema hivyo alikuwa anapingana na ukweli kwamba wanafunzi wengi wanashindwa kulipa ada kwa wakati kwa sababu ya ukosefu wa fedha na hali ngumu ya maisha. Na kwa kusema hivyo alikuwa anamaanisha kwamba wale walioshindwa kulipa ada kwa wakati ni wazembe. Na kwa maana hiyo alikuwa anaamua kusimama upande wa management za vyuo kuendelea kuwaondoa kwenye vyumba vya mitihani, kuendelea kuwazuia wasiingie ku access maeneo ya vyuo, pamoja na changamoto nyingi ambazo wanafunzi kwa wakati ule walikuwa wanazipitia. Lakini si hivyo tu, bali siku ile ile viongozi wa DIT, ninakumbuka nilikuwepo, walionyesha kupinga vikali kauli hiyo, lakini hakujali. Na hivyo basi, baada ya matukio hayo mawili ya siku moja kutokea, nikahitimisha kwamba uongozi huu wa Geoffrey Kiliba haujajielekeza kwenye kutatua changamoto za wanafunzi, ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa uongozi wake. Baada ya pale, Mheshimiwa Rais Geoffrey Kiliba aliendelea na majukumu yake ya kikatiba, na moja kati ya majukumu ilikuwa ni katika uteuzi wa makamishna na manaibu kamishna, ambao hao sasa ni watu specifically kwa ajili ya kumsaidia yeye. Niliona pale aliongeza baadhi ya commission ili ku accommodate wanafunzi. Lakini baada ya kuangalia vizuri zile teuzi ambazo zipo, ukiingia mitandaoni utaziona, nilikuja kugundua kwamba asilimia kubwa ya watu walioteuliwa wanatokea kwenye taasisi yake ya Samia for Us na Mama Asemewe. Yaani kwamba yeye ni mwenyekiti wa hiyo taasisi, na alipopata chimbo jingine, yani TAHLISO, akaamua kuchukua ndugu zake ambao alikuwa nao kwenye Mama Asemewe na Samia for Us akawahamishia huku. Kikatiba anaweza kuwa yupo sawa, anaweza kuwa yupo sahihi, lakini kiutaratibu hayupo sawa. Kwa nini hayupo sawa? Katiba ya TAHLISO ibara ya sehemu ya kwanza kabisa ibara ya 4 A inazungumzia status and the character of the organization. Yaani inatoa msimamo kwamba taasisi hii inaamini kwenye nini na haiamini kwenye nini, na sifa kuu za taasisi hii zitakuwa ni hii na hii na hii na hii. Sifa mojawapo ambayo ipo pale, nadhani kipengele A, inasema hivi kwamba TAHLISO will Will be non-profitable, non-religious and non-partisan organization. Yaani kwamba TAHLISO itakuwa ni taasisi ya wanafunzi ambayo itakuwa ni non-partisan, haitokuwa ni ya chama chochote cha siasa, wala haitakuwa ya dini yoyote, wala haitokuwa na mlengo wa kibiashara wa kujitengenezea faida. Sasa hii inahusianaje na uteuzi wa makamishna na manaibu kamishna ambao ni Samia for Us? Tufahamu ukweli kwamba hawa watu wa Samia for Us na Mama Asemewe directly wapo kwenye mkakati wa kisiasa, jambo ambalo sio kosa mtu kuamini kwenye chama fulani cha siasa, kuamini kwenye mtu fulani, mgombea fulani, sio kosa kabisa. Lakini nakuja kuleta wasiwasi, kwa nini wote waliokuwa viongozi waandamizi wa taasisi hii ya Mama Asemewe na Samia for Us hao ndio wawe makamishna na manaibu kamishna wetu? Je, likitokea jambo la kujadiliwa mle ndani ambalo linahitaji kupiga kura, halafu wanaohusika mle ndani labda jambo linajadiliwa ambalo linamuhusisha mtu wa moja kwa moja anayehusika na Samia for Us, kutakuwa na haki hapo? Maana yake kila mmoja atasema ya mimi ni Samia for Us na hivyo basi nitapiga kura kwa mtu wangu wa Samia for Us. Hiyo inapunguza uhalali wa maamuzi, inapunguza uhalali wa maamuzi ya jumuiya au taasisi yetu ya TAHLISO. Conflict of interest ambayo najua mpaka sasa itakuwepo na ipo kwenye taasisi yetu ya TAHLISO, najua kwamba ipo kwa sababu ya aina ya makamishna na manaibu kamishna walioteuliwa. Kwangu mimi niliona kama yani TAHLISO imekuwa sasa kama geto la masela hivi, kwamba yani mtu ameona bwana, nimepata dili jipya, wanangu njoeni hapa. Katika nchi ambayo ina wanavyuo zaidi ya 250,000, hao wa vyuo vikuu zaidi ya 250,000, katika nchi yenye wanavyuo zaidi ya 250,000, unateua makamishna na manaibu kamishna about 35 mpaka 40, na unajikuta nusu umewachukua kwenye taasisi moja. Lazima tujiulize, lazima tujiulize kuna nini? Na taasisi hiyo sio tu taasisi, ni taasisi ambayo wewe ndio mwenyekiti wake. Mambo yanatakiwa kwenda hivi ndugu zanguni? Hapana, hapana. Tanzania ina wanavyuo wengi. Tanzania ina watu wengi wanaofaa kuteuliwa kwenye TAHLISO na bila kuleta aina yoyote ya maswali, bila kuleta aina yoyote ya changamoto. Bob Marley amewahi kusema kwamba in the abundance of water the fool is thirsty. Yaani sehemu ambapo kuna maji mengi ni mjinga tu ndo anaweza akawa ana kiu. Manake nini? Manake kama tunakuta kwenye taasisi ambayo ina wanafunzi wengi, ina watu wengi wanaofaa kuteuliwa kwenye nafasi tofauti tofauti, lakini mtu anajielekeza sehemu moja, anajibana sehemu moja kwenye kufanya teuzi zake, tunagundua huyu kuna sehemu hayupo sawa, hayupo sawa kabisa. Na kuna wimbo mmoja nimewahi kuusikia, ule wimbo Nadhani yule Mr. Temba yule ndugu yake na Chege, yule Temba yule amewahi kusema hivi, ukifa kwa kiu baharini huo ni uzembe. Manake nini? Manake kama inatokea Tanzania hii yenye wanavyuo wengi inakosa makamishna mpaka tunaamua kwenda kukodi taasisi fulani ije itusaidie kwenye ukamishna na unaibu kamishna, huo ni uzembe. Huo ni uzembe mkubwa sana. Na mimi sina wa kumwelekezea hizi changamoto zaidi ya rais, kwa sababu mamlaka yote ya uteuzi anayo yeye. Anaruhusiwa kuteua mtu anayemhitaji, lakini sio kuteua teua tu. Lazima ateue katika misingi inayojali haki, uadilifu, uchapakazi na uwazi. Lakini kwenye hizi teuzi kuna jambo jingine ambalo lilinichekesha kidogo. Kuna rafiki yangu mmoja ni naibu kamishna. Nisingependa nimtaje, ila ni rafiki yangu sana. Yule jamaa bwana amepewa commission ambayo, yani commission aliyopewa ipo kwenye vyuo vyetu pia, ambapo huko kuna makatibu wa wizara, kuna manaibu waziri na kuna mawaziri wa hiyo wizara. Kwa bahati mbaya sana, kwenye miaka yake yote akiwa chuoni hajawahi kuwa katibu wa hiyo wizara, hajawahi kuwa naibu waziri wa hiyo wizara, wala hajawahi kuwa waziri wa hiyo wizara. Lakini amepewa unaibu kamishna wa kamisheni hiyo. Unakaa unajiuliza, ina maana hakuna watu ambao wana uwezo na wana uzoefu na kazi kupita huyo? Au ni ile usela kwamba huyu msela wangu, huyu mshikaji wangu? Nikaona kuna mtu mwingine pia ambaye huyo simfahamu, ila niliona yeye anasoma uhandisi ujenzi, anasoma uhandisi ujenzi, lakini amepewa commission ya sheria kama sijakosea. Sasa unajiuliza, ina maana tumeshindwa kwenda kuangalia wanasheria tuwapatie commission ya sheria, na sasa tunachukua ma civil engineer kwenda kutusaidia kwenye sheria. Inakuja kweli kichwani? Hata kwenye logic tu ya kawaida hii kitu haipo sawa. Kwa tunakuja kugundua kwamba TAHLISO ya mwaka huu haijajielekeza kwenye kusimamia misingi yake, bali imejielekeza kwenye kuangalia nani namfahamu, njoo ufanye kazi hapa. Nani namfahamu, njoo hapa. Nani ni rafiki yangu, nani mshikaji wangu, nani msela wangu, njoo ufanye kazi hapa. Na hilo ni jambo baya sana, kwa sababu kama rais wa TAHLISO ni mtu ambaye anatakiwa kusimamia reputation, kulinda reputation ya taasisi, ya jumuiya, anatakiwa kuilinda kwa sababu katiba inamuelekeza hivyo. Sasa kama atashindwa kufanya hivyo, maana yake nini? Maana yake huyu mtu hatoshi kuwa rais. Kama anashindwa kufanya maamuzi tu yale obvious ya kawaida, tunaweza kumwamini kwenye maamuzi magumu? Hapana. Sidhani kama tunaweza. Sidhani kama tunaweza. Jambo jingine ambalo hili limeniumiza sana, limeniliza sana, limenihuzunisha mno, ni baada ya kuona sasa jukwaa la TAHLISO linatumika vibaya kwa ajili ya kuwajibu na kuwasema na kuwananga viongozi wa nchi hii na watu mashuhuri tofauti tofauti.
Imekuwa sasa kama TAHLISO ni sehemu ambayo watu wanaenda kuimba taarabu ya kutupiana vijembe, jambo ambalo si sawa, si sawa kabisa. Nimejaribu kusikiliza baadhi ya press ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizifanya. Kuna press moja ambayo amemjibu aliyekuwa balozi wa Cuba ndugu Humphrey Polepole. Lakini katika kumjibu kwake kuna muda anasema, wewe mtu upo Cuba, mambo ya CCM yanakuhusu nini? Sasa unakaa kujiuliza, kama mtu aliyepo Cuba ni mwana CCM, mambo ya CCM hayamuhusu, na wewe ambaye upo TAHLISO, jumuiya ambayo haiamini kwenye vyama, haitaki kutenganishwa, haitaki kujihusisha na vyama, unapata wapi uwezo na jeuri ya kumwambia mwenzio kwamba mambo ya CCM hayamuhusu? Maana yake nini? Maana yake kama yale mambo hayamuhusu, yalitakiwa yasikuhusu wewe kwanza. Baada ya kuto kukuhusu wewe, ndio yasimuhusu yule. Anakuwa kama msemaji sasa wa vyama vya siasa. Sasa anakuwa kama, tusemeje, tuseme kuna neno moja nimelikumbuka hapa. Kuna mtu mmoja ameshawahi kuambiwa kwamba yeye ni mbunge wa taifa. Anakuwa sasa kama yeye sio rais wa TAHLISO tena, anakuwa ni rais wa taifa sasa. Anaweza kucomment kwenye chochote anachoamua kukisema, kwa sababu yeye sasa sio mtu wa taasisi yake. Yaani ameshindwa kudili na changamoto za kwenye taasisi yake. Sasa anadonoa huku watu wa No Reforms No Election wanasemaje, huku watu wa Oktoba Tunatiki wanasemaje, huku nani Polepole anasemaje, huku Gwajima anasemaje. Yeye wote hao anawakusanya, anawasema, lakini anashindwa kuchukua labda mwanafunzi wa Kairuki anasemaje, mwanafunzi wa UDSM anasemaje, mwanafunzi wa MUST anasemaje, mwanafunzi wa DIT anasemaje, mwanafunzi wa CBE anasemaje. Hayo hawezi kuyasema. Nakuja kujiuliza kwamba haya yote anayafanya kwa faida ya nani? Kama wakati anaapa aliapa kwamba atatekeleza majukumu yake sawa sawa na katiba ya TAHLISO katika kusaidia ustawi wa taasisi. Leo hii anazungumza, anasema mambo general yanahusu sijui nani amejiuzulu, sijui nani kafanyeje. Yeye kama nani? Na wakati huo akiwa anasimamia katiba ambayo inamtaka yeye asijihusishe na mambo ya vyama. Labda kama kuna elimu fulani hajaipata, naomba nimpatie siku hii ya leo kwamba inapotokea mtu mmoja ukawa una kofia zaidi ya moja ambazo haziingiliani kimajukumu, unatakiwa wakati kabla hujazungumza basi useme jambo hili ninalizungumza kama fulani fulani fulani, na jambo hili ninalizungumza mimi kama fulani fulani fulani. Na kama akiangalia vizuri kwenye posti zake zote ambazo amekuwa akiziposti, kwa mfano Instagram, ukiingia kwenye comments unakutana na matusi mengi mengi sana, matusi mengi sana. Kwa akili tu ya kawaida, wanaoandika yale matusi sio wakulima walioko vijijini, hapana. Wanaoandika yale matusi ni wanavyuo. Kwa nini wanaandika? Kwa sababu Hawaridhishwi na kinachozungumzwa. Mtu aliyemtegemea awasemee hawasemei, amejibadilishia majukumu. Anatumia ukumbi wa kanisa kucheza disco, anachinja nguruwe akiwa msikitini, anafanya mambo ambayo hayaingiliani kwa pamoja, na ndio maana watu wanakomenti matusi, wanakomenti matusi. Na sijui niseme ni kiburi au ni jeuri au ni nini, kwa sababu kuna siku moja nimeona ameposti anasema kwamba huu sio wakati wa kuelewana, kwa sababu hata yeye hatuelewi sisi. Sasa unakaa unajiuliza, yani mtu ambaye anatakiwa ni represent mimi, aseme kwa niaba yangu, sio kwa matakwa yake, aseme nini ninachokihitaji mimi, yeye anasema sio wakati wa mimi kumuelewa yeye, kwa sababu yeye hanielewi mimi. Maana yake nafasi anayoitumikia sasa sio kwa ajili yangu mimi au wanavyuo, bali anaitumikia kwa ajili yake mwenyewe, kwa faida zake binafsi, jambo ambalo katiba ya TAHLISO inalikataa, inalizuia kuifanya TAHLISO kuwa kama sehemu ya kujiingizia faida. Ni jambo la hatari sana, ni jambo baya sana. Ni jambo la hatari sana. Hivyo basi, kwa hayo mengi ambayo amekuwa akiyafanya na kwa mengi ambayo ameyazungumza, kwa sababu amezungumza mambo mengi sana kiasi kwamba siwezi kwa leo kuyasema yote, lakini ninaweza kumchallenge siku hii ya leo. Kama nikimnukuu vizuri, kuna siku moja aliwahi kusema kwamba kwenye hii nchi kujiuzulu sio jambo la ajabu, kwa sababu watu wengi wameshajiuzulu, kwa sababu ukijiuzulu leo hautokuwa mtu wa kwanza na wala hautokuwa mtu wa mwisho, na taifa litaendelea. And now I challenge you, Geoffrey Kiliba, uende ukapitie vizuri historia ya TAHLISO, kwa nini ilianzishwa, goals zake ni zipi, usome katiba ya TAHLISO, uielewe na ujitathmini kama kweli unafaa kuendelea kuwa rais wa TAHLISO. Na kama unafaa, basi utimize majukumu yako vile inavyopaswa. Usichanganye samaki na kande, ndugu yangu. Na kama haufai, kama ulivyosema kwamba kujiuzulu ni jambo la kawaida, naweza kuamua kufanya hivyo.